Basi karibu katika shule ya Biblia. Tuko katika mlango ule wa 32 wa kitabu cha Kutoka. Kama tulivyosema mlango kitabu cha Kutoka kina milango 40, bado milango 8. Kichwa cha somo la leo kinasema aliyesimama aangalie asianguke. Aliyesimama aangalie asianguke. Nitangulie kwanza kusema kwamba tumesomea mistari kwa mingi kwa kweli kwa 35 na kuna vitu vingi vizito vizito ungeweza kupata hata masomo mengine 10 tofauti. Kwa hiyo hili ni somo mojawapo. Na sio kusema kwamba labda tutatoka bila kujifunza, bali tutajifunza mambo muhimu, makusudi ya Mungu, na siku nyingine ukisoma huko au ukipita miaka mitatu minne ukasoma tena humu, ukajifunza tena, labda tukakihubiri kitabu kwa mfano, bado tunaweza kujifunza masomo mengine mengi kutokea katika sura hii. Kwa hiyo huwezi ukamaliza masomo yaliyomo katika sura kama hii kwa wakati mmoja. Lakini tutakayojifunza yatakuwa na kitu kinachosema aliyesimama aangalie asianguke. Hii sura kwa ufupi, na baadaye tutaipitia pitia moja baada ya mistari au tuseme karibu mistari yote. Kwa ufupi ni tukio la baya kwa kweli, ni tukio lisilo la kawaida. Musa tangia milango ya nyuma iliyopita tulikuwa tunasoma yuko mlimani na Mungu, anaendelea kupokea maelekezo ya Mungu yote yale ambayo tulikuwa tumeyaona kwenye mstari milango iliyopita. Sasa akiwa bado mlimani karibu anamaliza zile siku 40, huku nyuma sasa wana wa Israeli wakiongozwa na Haruni, kwa sababu alikuwa amewaacha mikononi mwa Haruni na mtu mwingine anaitwa Hur. Wakamshawishi Haruni wakasema tutengenezee sanamu la kuchonga, la kuchoma, la ndama tukaliabudu, na wakalitengeneza wakaliabudu. Wakawa naliabudu, wakalichezea, wakalitolea na sadaka. Miongoni mwa naweza kusema ndo dhambi kuu kuliko zote, kwa sababu kwenye zile amri za Mungu au kwenye mahubiri yote utakayosoma kwenye Biblia utagundua kwamba unapoanza kuabudu kitu kingine ambacho sio Mungu, hakuna dhambi kubwa kuliko kama hiyo. Na ndiyo amri ya kwanza katika amri za Mungu. Usiwe na miungu mingine, usiabudu miungu masanamu, ni amri ya kwanza na ya pili. Sasa wanavunja zile amri ndani ya siku tu 40. Kwa hiyo inatupa taswira kwamba hawa watu wameokolewa na Mungu kwa nguvu nyingi sana. Mungu alianza nao wakiwa bado Misri. Akafanya ile maajabu yote. Akavusha bahari ya Shamu, mnakumbuka kwenye mlango wa 12. Wamisri wakaangamia, akawalisha mana, akawanywesha maji kwenye mwamba, akawalisha kwale, akawalisha nyama, akafanya vitu vikubwa, akaja mlimani wakamuona, wakatetemeka na nini, wakaona nguvu za Mungu. Lakini ndani ya siku 40 wanatengeneza kitu cha mikono, wanaanza kukiabudu. Inatupa taswira kwamba mtu akiwa amesimama, huyu mtu ni mtu ambaye ameokoka, ametembea na Mungu, amesikia, amepata nguvu za Mungu, yamkini hata kuhubiri amehubiri, amefanya vitu, lakini anageuka anakuwa mganga wa kienyeji. Anakwenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kupata nini? Kupata huduma. Ana mpiga ramli huyu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasema sio somo jepesi sana kulihubiri kwanza. Lakini linatukumbusha kwamba kama hao watu walikuwa wamesimama mpaka Musa anaondoka mlimani. Walikuwa wamesimama kiroho. Wako vizuri, wako thabiti kwa kiasi chake. Lakini ndani ya siku chache wanaanguka vibaya kuliko hata watu ambao hawajawahi kukutana na sauti ya Mungu. Maana yake inatupa taswira kwamba kuwa wewe Mkristo, mimi kuwa Mkristo, tuangalie wakati wowote mtu awe makini, asifanye nini? Ukuwa umesimama saa yoyote unaweza kaanguka. Unaweza sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu anatuonyesha mazingira ambayo anaweza akatupiga mweleka tukaanguka tukapotea. Maana yake tukae katika mazingira ambayo hayatupi nafasi ya kuanguka. Ndiyo sawa anasema aliyesimama aangalie asifanye nini? Asianguke. Hem, twende tukasome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza kabla tuende hata kwenye sura tu. Maana tuko tunajenga msingi wa hili somo. Twende Wakorintho wa kwanza mlango wa 10. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 ni marejeo makubwa sana ya hii sura. Marejeo makubwa. Kwa hiyo tutaurejelea hata baada ya hapo. Lakini mimi nataka tuanze na mstari tu mmoja. Lakini tutarejea hapo kwenye mstari mwingine. Mstari ule wa 12. Wakorintho wa kwanza 10:12 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 10:12 anasema hivi. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
Na ukirudi nyuma kidogo, labda hii mistari sitairudia tena, ngoja niisome hata sasa. Tuanzie mstari ule wa nyuma tu, ukianzia anasema kwa maana ndugu zangu, mstari wa kwanza kabisa. Anasema kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari, wote wakabatizwa kwa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile chote cha roho, wote wakanywa kinywaji kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho ulio wafuata, na mwamba ule ulikuwa Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalifanywa yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale walivyotamani, wala msio waabudu sanamu. Anasema iliyo tukio. Kwa maana wengi wao mstari wa 7 anasema wala msio waabudu sanamu kama wengi wao walivyokuwa, kama ilivyoandika watu waliketi kula na kunywa kisha wakasimama wacheze. Haya maneno tumeyasoma leo na tutayasoma tena kwenye mlango. Kwa hiyo Paulo anaongea na wewe na mimi katika kama Mkristo wa Agano Jipya kwamba haya mambo tunayosoma kwenye Kutoka 10 na 32 na mambo mengine yote yalimo kwenye Biblia hata kwenye Agano la Kale, yawe ni kipimo, yawe ni kama tahadhari kwamba na ndio anamalizia mwisho anasema aliyesimama angalia asianguke. Hawa watu walikuwa kama ni kusimama walikuwa wamesimama. Kama ni kuona nguvu za Mungu walikuwa wameona nguvu za Mungu kuliko mimi na wewe na kuhakikisha. Kwa macho ya nyama. Yamkini sisi tunaweza kuwa tunazidi nguvu kwa sababu tuna huduma ya Kristo moja kwa moja. Lakini ile miujiza ya Mungu, ule uwepo wa Mungu, ule maagano ya Mungu waliyaona ana kwa ana, lakini wanaanguka, wanakuwa na hali mbaya. Unaweza sasa mbona kama hili somo kwanza hili somo sikuliandaa. Unaweza kusema sikulitengeneza mimi kwa sababu leo tuko kwenye mlango wa 32. Matendo yaliyofanyika kwenye mlango wa 32 ndiyo tunayohubiri. Huna kitu kinaweza kuhubiri na ni watu waliomkaidi Mungu wakaanza kuabudu ndama ya kuchoma ya fedha na dhahabu. Kwa hiyo na Biblia inatufanyia marejeo kwamba hivyo vitu vinaandikwa kama kutukumbusha kwamba na sisi tuwe makini kama tumesimama, tuwe makini tusidhani tunaweza kuanguka vile vile. Unaweza kusema sasa umakini uweje? Ndio tutasoma. Huo umakini unafanyaje? Umakini kwa haraka haraka ni nini? Ni kule kutokwenda mbali na Mungu. Tutaona kutokwenda mbali na Mungu. Tutangulia kusoma pia, turudi kwenye bado tuko kwenye utangulizi. Tusome baadhi ya mistari kadhaa ya utangulizi pale kwenye turudi kwenye Kutoka 32. Tusome mstari ule wa tusome mstari wa 31. Na baadaye hata 21. Tusome mstari wa 31, anasema hivi. Kutoka 32 31 anasema hivi. Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Hapa tunaona kwamba Biblia inasema kwamba kuna dhambi kuu, kuna dhambi kubwa. Dhambi hazilingani kwa kweli. Hii baadaye nitapita humo sasa hivi nitakuonyesha kuna dhambi ambazo hazitegemewi Mkristo, hazina, sio dhambi dhambi zote hatutegemei kuzifanya kimsingi. Lakini tutazifanya kwa sababu miili yetu, Biblia inasema roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Lakini kuna dhambi ambayo Mungu anaita hii ni dhambi kuu, hategemei na hata akisamehe baada anachukua analipa. Baada anaadhibu pamoja na kusamehe anasema sitawaosa fanya nini lakini lazima nilipe. Yaani inamtesa hata Mungu ile dhambi. Na mstari wa 21 pia anasema hivi, Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanyia nini hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? Yaani Musa haelewi ni nini kimetokea mpaka hili jambo likatokea. Kwa hiyo anasema ni dhambi kuu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza zile nyaraka, mlango wa 5 mstari wa 16, Mungu anasema kuna dhambi kuu na dhambi ndogo. Leo hii watu wanakuambia dhambi zote ni sawa na nini. Tuwe kufundisha somo linalosema kwamba dhambi zote sio sawa. Na tushafundisha kama mara mbili, tulifundisha wakati tunafundisha kitabu cha Yohana nadhani kwa mlango wa mwisho mwisho mlango wa 18. Petro, Yesu alipomwambia Alipomwambia Pilato akasema yeye aliyenitia mikononi mwako ana dhambi kuu kuliko wewe. Kwamba wewe Pilato unanihukumu ndio, una dhambi kubwa, lakini hawa Wayahudi walionileta na kunishtaki kwa uongo na wewe ukanihukumu kwa uongo, wao ndio watakaoshughulikiwa zaidi na kweli. Kwa hiyo tunaona kwamba tusidanganywe na wahubiri wa uongo na imani za uongo kwamba dhambi zote ni sawa na hapana. Kuna dhambi unajitahidi unatakiwa uzishinde kabisa zisitokee katika maisha yako. Amina. Tuziangalie baadhi ya nilikuwa natoa mifano. Kwa mfano ibada ya masanamu. Mtu utoke hapa, mtu aliyeokoka ufike kwenye sanamu la Maria uanze kuliabudu. Yaani Mungu hategemei kitu kama hicho. Kwa sababu kwanza hakuna kishawishi kizito. Hivi hawa watu nadhani ukiacha kwamba shetani alikuwa amewapotosha. Kitendo cha kuona Musa hayupo ameondoka, ana siku labda 39 na 8 hawamuoni. Walikuwa wana sababu kubwa yote ile kwamba lile ndama la kujichongea ndio lingeweza hasa kuwatuliza. Unaona kwamba ni nguvu ya shetani tu iliwafunika. Kwa mfano mtu hategemewi kuabudu masanamu. Mtu hategemewi kuabudu vitu vya kuchonga ambayo ndo masanamu, jamii ya vitu. Mtu Mkristo hategemewi kupiga ramli kwa mfano. Ukaanza kutumia nguvu ya shetani kuweza au kutumia mahirizi na mazindiko. Hivyo ni vitu ambavyo kwa kweli havimo hata kwa asili katika kishawishi. Ngoja nikupe mfano. Mkristo anaweza kaanguka katika dhambi ya uzinzi. Kwa sababu imeumbwa katika mwili, roho inapona, mwili bado una. Mkristo anaweza kaanguka kwenye dhambi ya uasherati. Je, Mungu anasema anaitegemea? Hapana, haitegemei, lakini haimtii, yani haimshangazi kiasi kwamba ashinde hata kusamehe. Kwa sababu hawa watu ujue kwa ni kama hakuwasamehe hawa. Waliangamizwa jangwani hao. Japo siku ile hakuwaua. Kwanza walikufa watu 3,000 siku. Lakini wewe unaona kwamba ni vitu maana unaweza kusema sasa maana yake ni nini? Je, umeshaanza kuhubiri? Kimsingi nimeshaanza kuhubiri, lakini bado niko najenga msingi wa somo kama hili tulielewe. Mungu haleti hivi vitu ili kusudi labda atuonyeshe ubaya, atuonyeshe ukali wa hukumu. Anatuonyesha udhaifu wa mwanadamu na namna ya kuushinda. Sasa baada ya utangulizi mrefu kidogo, hem twende katika hoja sasa zilizo katika mlango. Turudi katika kitabu cha Kutoka. Ndani ya huu mlango wa 32 Musa akiwa ameenda mlimani, watu wakaanza kuchonga ndama wakaiabudu, au wakamwabudu, sio kaiabudu, sio kamwabudu, huyo ndama. Ni nini hasa tunajifunza vitu mbali na kwamba somo la kwanza kubwa kabisa ni kwamba tuwe makini saa yote mtu anaweza kaanguka. Unaweza sasa hata kama niko makini saa yote naweza kaanguka nifanye. Chukua tahadhari. Mtu ambaye haanguki unajua ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye ana hivi ukitembea karibu na shimo na ukitembea mbali na shimo, wapi ambapo uko kwenye hatari ya kudondoka ndani ya shimo? Karibu na shimo. Tusiwe karibu na shimo. Okay. Ukitembea ukiwa unatembea karibu na shimo lakini kabla ya lile shimo kuna ukuta mzuri unaokuzuia. Hata kama kuna shimo liko karibu na wewe lakini kuna ukuta mzito. Je, unaweza kuanguka kwenye shimo wakati kuna ukuta wa kuzuia? Hapana. Maana yake tafuta ukuta ulipo ukuzuie kwa sababu mashimo yapo lakini jaribu kuwa karibu na ukuta. Jaribu kuwa na ukuta ni Kristo. Ni neno la Mungu, ni ibada. Mkristo anayekuja ibadani mara kwa mara, anayesoma Biblia yake, manake anatembea katikati ya kuta na mashimo yapo lakini hata dondoka kwenye yale mashimo. Ndiyo maana yake. Lakini mtu anakuambia mimi nilishaokoka, huwa naombewa na naenda huwa na kila baada ya miezi mitatu mitatu naenda kwenda kuombewa na nini. Huo ni Ukristo regerege kabisa na haupo kimsingi. Kwa hiyo lazima tukae ndani ya ukuta, lazima tutembee katika udhibiti, lazima Biblia inasema, Yesu anasema bila mimi hamwezi mkafanya jambo lolote. Usipokuwa karibu na Kristo na neno lake na kusanyiko lake, Biblia inasema mtakapokusanyika wale watatu na mimi nitakuwa katikati yenu. Maana yake hakikisha kwamba uko sehemu ambapo Kristo yupo. Mimi nalala nimeomba usiku ni sawa, lakini Mungu hajasema utakapokuwa unaomba na mimi niko pale. Lakini kitu ambacho amethibitisha kwamba mkisha kusanyika kwa jina langu nitakuwepo. Huo ni ukuta. Twende sasa tukaone vipengele kadhaa vilivyo na uhusiano wa hiyo hali ya kuwa makini Na kuchukua tahadhari na kuchukua na kuwa makini ili kusudi tusianguke kama hawa walivyoanguka, na Biblia inawarejelea mara nyingi kuonyesha makosa waliofanya na tabu walizozipata na udhaifu wao na nini, na Mungu akiwa anatuambia kwamba sasa muwe makini msiwe kama hawa. Hoja ya kwanza inasema umuhimu wa kiongozi imara. Hapa kuna Musa. Ndio kiongozi wao. Ana wasaidizi, ana Haruni, ana Huri, ana watu wengi walikuwepo. Kwenye mlango wa 18 alichagua watu 70 wakamsaidia. Alikuwa ameshauriwa na baba mkwe wake mzee Yethro. Alikuwa na watu, lakini mwisho kabisa ile shughuli, ile habari yote aliyekuwa anaiongoza ni Musa. Leo hii watu wanapenda kuwa katika makanisa ambayo hayaonyeshi kuwa na kauongozi, kwamba yani hakuna mtu mmoja ambaye anaweza kusema kwamba ni kiongozi, anasema kila mtu anajiongoza. CA hizi wanakuwa pale wanaimba nyimbo zao, hawezi kaambiwa na mchungaji kwamba hizi nyimbo zinafaa hazifai. Huku kuna sijui chama cha kina mama wana mambo yao, sijui wako kwenye vyama vinaitwa agro, sijui vitu gani. Mchungaji tu anakuja tu pale kukusanya sadaka zake na kuondoka, kila mtu ni kama anajiongoza. Hiyo hali ndiyo iliyokuwepo baada ya Musa kuwa ameondoka. Tusome kuanzia mstari ule wa kwanza. Anasema kutoka tuone. Okay, ngoja tujiulize. Hawa watu walianguka kwenye dhambi ya masanamu, hawakuanguka? Walianguka, si ndio? Ni nini kilikuwa kimebadilika katika mambo yote pale? Ni kimoja tu. Ni kutokuwepo kwa Musa. Kama ni watu ni wale wale. Kama ni akina Haruni walikuwepo. Kama ni Mungu, Mungu hakubadilika. Mungu wao alikuwa Mungu yule yule. Mungu Jehova alikuwa pamoja nao. Lakini kitu kilichobadilika na mambo yakaharibika pale ni Musa kutokuwepo kwa kipindi. Sasa tunaona umuhimu wa kiongozi. Nataka kuangalia, sio lazima kiongozi wa kanisa, ni kiongozi katika nafasi yote. Leo hii nitangulia kusema, labda nitasoma hii mistari, nianze kusema. Leo hii familia nyingi kabisa zimedondoka kwa sababu kiongozi wa nyumba unakuta hayupo. Familia nyingi hazina baba. Hazina Musa. Kwa hiyo zinadondoka. Vijana wengi wanaozaliwa, wanaolelewa wanaishia katika malaya. Wanaishia katika ushoga. Kwa sababu hawana kiongozi katika ngazi ya familia. Sawa, atachukua kiongozi yote atakayefuata pale. Kama ni mama yupo, kama ni dada yupo na nini, lakini yule aliyekuwa amewekwa. Kwa sababu alipotoka Musa hawakubaki bila kuwa kiongozi. Alikuwepo lakini hakutosha vile viatu. Kwa sababu hakuwa ameitwa kwa kazi ile. Na sio kusema kwamba ni kosa la Musa, hapana, ni kosa la watu. Ni kwamba watu walikuwa hawako imara. Tusome kuanzia mstari. Anasema hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka kutoka mlimani, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya watu wenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zile zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni, akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha, nao akasema, hii ndiyo miungu yako Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Hapa tunaona Musa hayupo. Wana ibada. Hawa watu wana ibada, hawana ibada?
Wana ibada.
Ibada ipo. Hii ibada imejawa na nini? Imejawa na kucheza. Hii ibada imejawa na kucheza. Mimi nikichunguza vizuri ninaona hii ni ibada ya kirokole. Wanatoa dhabihu. Sadaka zimejaa kwa wingi. Michezo inaendelea. Wanaabudu na kusifu. Wanaenjoy, hawajatulia kama hapa tulipo wakasikia neno la Mungu. Huone utulivu. Kwa sababu hata Musa alipokuwa mlimani anashuka na Yoshua aliyekuwa amemsubiri katikati ya mlima na juu kabisa mlimani. Wakasema tunasikia kelele. Hizi ni kelele gani? Sio kelele za ushindi kwamba wamevamiwa alafu wakashindana sasa wanafurahia ushindi. Lakini pia hasio za kushindwa kwamba wametekwa. Anasema Yaani walikuwa kwenye hali fulani ya uchanga. Leo hii ndivyo watu wanachotaka. Mimi haraka sana najifunza ujumbe mmoja wapo kwamba tunapokuwa katika hali ya ibada tusiwe na ibada zinazofanana na za hawa watu. Ibada ukichunguza ni ibada ya kirokole. Kuna dhabihu, kuna sadaka, kuna kucheza, kuna kelele, hakuna utulivu. Njoo uone Musa alipofika, kelele zikaisha. Wakatulia. Kwa hiyo na anasema kwa tunaona umuhimu wa kiongozi. Kitu kilichokuwa kimepungua hapa ni kukosa kiongozi. Tuende katika kitabu cha Mithali 17, Mithali sehemu mbili. Hii mithali muhimu sana kidogo kwa watu ambao mna watoto wadogo mnalea na wote hapa mlipo. Ukitoa labda watoto wenyewe. Na watoto wenyewe watakuja kuwa walezi pia. Wengine watalewa wadogo zao. Lakini sisi wakubwa tuliopo, hii ni mistari muhimu. Tuende katika Mithali 17:6, Biblia inasemaje? Mithali 17:6 mstari muhimu unasema hivi. Mithali 17:6 anasema wana wa wana, wana wa wana ndio taji ya wazee. Wazee wanategemewa wawe na wajukuu. Wana wa wana. Unaweza kusema mbona kama sielewi inahusikaje sasa? Sikiza nusu ya mstari inayobaki. Na utukufu wa watoto ni baba zao. Kitu kilichotukuka ni kitu kizuri, ni kitu chema. Kwa lugha nyingine mtoto anayekosa baba hapati utukufu. Ndio Biblia inasema, ndio sio? Baba ameondoka, leo hii familia nyingi hazina baba. Leo hii madhehebu yana ni kama yanahubiri taraka. Dini zinahubiri taraka. Mamlaka za dunia, mamlaka za kiserikali zinatoa taraka kama njugu. Leo hii familia nyingi hazina baba. Ndio ukijiuliza kwa nini watoto hawana utukufu. Imeandikwa, anasema, sikiliza ule mstari. Anasema hivi. Wana wa wana ndio taji wazee. Hiyo sehemu ya kwanza. Ya pili, utukufu wa watoto ni baba zao. Huyu ndio alikuwa kiongozi wake huyu. Sasa naomba nikwambie, inawezekana labda ukawa hukubahatika kuwa na baba au baba akawa hayupo. Unajua baba ni nani wa maana zaidi kuliko wote? Ni baba wa mbinguni. Unaweza ukawa hukupata baba au yaani hukuwahi kumuona au yupo au anapita na toka naondoka, lakini ukimkosa huyu baba wa dunia, baba mkuu ambaye hutakiwi kumkosa ni baba wa mbinguni. Je, watu wanapata baba wa mbinguni? Naye hayupo. Wakati yeye haendi popote. Na kuambia wewe ambaye una mtoto labda hana baba hana nini, hakikisha kwamba baba yake ni baba wa mbinguni na amjue baba yake wa mbinguni. Yesu alikuwa na baba hawa wawili. Alikuwa na baba mlezi ambaye hawana damu yote, wote ni binadamu tu na mwili, anaitwa Yusufu. Lakini anasema hapana, mimi hamkujua kwamba nitakiwa niwe katika nyumba ya baba yangu. Lazima tumpeleke mtoto nyumbani kwa baba yake, amjue baba yake ili kusudi awe utukufu wake. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, unaweza kusema sasa tumefikaje huko? Tumefika huko nitaka kuonyesha nafasi ya kiongozi. Kiongozi wetu mkubwa ni Kristo. Kiongozi wetu mkubwa ni Baba mbinguni. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 31 ule wa mwisho. Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza anasema hivi. Maneno ya mfalme Lemueli. Lemueli ni watu waliosoma vizuri Biblia kwa undani na kuchunguza. Huyu ni Selemani mwenyewe. Mausia aliyofundishwa na mama yake. Kuna nafasi ya mama kama kiongozi kufundisha watoto wake mausia. Je, we mama huwa una mausia ya kibiblia ya kuwapa wanao? Ulishawahi kuwakumbusha asubuhi kwamba amka usali? Usianze siku bila kuomba? Je, ulishawahi kumkumbusha kukunja magoti yake na kumwomba Mungu wake? Tuko pamoja. Sina maana kwamba tunahukumiwa hapa, hapana. Ni kukumbushana. Mungu anatukumbusha mara nyingi, anasema nenda kamwambie tena. Anasema kila asubuhi nimekuwa naamsha manabii na watuma, unaenda kaseme nao. Mungu atakwambia leo tunaweza tusisikie vizuri, atatuambia na siku nyingine. Kwa tunaona kwamba nafasi za viongozi, nafasi ya kiongozi mkubwa na anayemfuata ni muhimu, kila mtu na nafasi yake. Zikikosea ndipo hizo nafasi zisipo jazwa ndipo Mambo yanaharibika. Mambo yanaharibika. Tuliona kwenye, kwa sababu tushasoma pale, nitarejelea tu kwa kusema. Wakorintho wa kwanza 10 kuanzia 5 mpaka 7. Tuliona watu wanacheza. Hiyo habari ya kucheza sehemu ya ibada watu walipokuwa wanaingia kwenye michezo, na Wafilisti walikuwa na tabia za kucheza cheza kwenye ibada na kurukaruka na kufanya maonyesho. Tunaona kwamba sio vitu ambavyo vinafanana fanana au vinaelekeana na utumishi ambao Mungu amekuwa anaufanya. Havifanani. Vinafanana na watu wa dunia. Ibada zetu zisifanane hivi ninachotaka kusema. Ndicho kilicho kwenye Biblia. Hebu tutoke twende katika hoja ya pili inasema, lakini nitangulie kusema pia na naomba hili nalo nimesisitiza habari ya nafasi ya kiongozi kwenye familia, kwenye kanisa, kiongozi baba, kiongozi mama, kwenye nafasi, kila mtu kwenye nafasi yake na nini, na zinatenguka hizo nafasi. Lakini pia ukumbuke twende katika Petro wa kwanza. Petro wa kwanza some 5 ili kusudi ieleweke, tusije tukawa tunaondoka na watu wanaweza katumia vibaya haya maandiko, na ndicho wahubiri wa uongo wanachopenda. Anaenda chagua sehemu moja anaitumia vibaya. Petro wa kwanza 5:3 na 4 anasema hivi. Anasema hivi, wala alikuwa anaongelea, alianza na mstari wa kwanza, Petro wa kwanza 5 anasema, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo. Anasema hao wazee ndio walikuwa viongozi. Kwa mfano mstari wa pili anasema lichungeni kundi la Mungu. Hawa anaongelea habari za viongozi ndani ya kanisa. Lakini akifika mstari wa 3 anatoa angalizo, na hilo angalizo tusipoliangalia tuwe makini linaweza likawa tatizo pia. Anasema wala si kama mnapokuwa mnaongoza lile kanisa, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao. Leo hii kuna makanisa unakuta mtu anaweza akasema okay, kanisa linatakiwa liwe na kiongozi. Lakini unakuta badala ya kuliongoza yeye ni kama analitawala. Analitawala, analitumikisha ni kwa faida zake na haliongozi kwenda kwa Kristo, analiongoza kwenye njia zake. Ndiko walikotokea kina vibwetere wale. Makanisa mengi ya kirokole yana kina vibwetere. Kanisa kama hili haliwezi kana kibwetere kwa sababu linaongozwa na maneno ya Mungu. Unaweza kusema sasa nitaijuaje kwamba ni maneno ya Mungu? Twende katika Wakorintho wa kwanza 11 pale. Wakorintho wa kwanza 11:1. Sina haja kwenda huko, anasema Paulo anasema hivi, nifuate, sikiliza maneno, sitaenda huko kwa ajili ya muda. Wakorintho wa kwanza 11:1 anasema nifuateni mimi kama vile nami ninavyomfuata Kristo. Nani amenielewa? Mungu anataka kiongozi imara ndiyo ambaye atazuia uovu na kuhubiri dhidi ya madhambi, dhidi ya matatizo. Kwa mfano kama Haruni hakufanya hicho kitu. Hivyo vitu angemwambia Musa angemaliza. Kama angekuwa Musa alikuwa mtu mpole kuliko wote, alikuwa mkali dhidi ya dhambi. Lakini uimara wa Musa ulikuwa ni katika kumfata Kristo, kumfata Mungu. Kiongozi hata akiwa imara sio kwa ajili ya mambo yake, hapana. Anasema nifuateni mimi kama vile ninavyomfuata Kristo. Maanake mkiona sifati Biblia msinifuate. Sasa wale watu wanakuambia nenda si karete siji udongo wa jirani yako, siji wa ardhi nyumba yako, siji tukaunyunyizie, siji tukaunuie maneno, changanya na kasadaka na nini. Vitu haviko kwenye Biblia. Unakuta yule mtu analitawala kanisa na anawaambia kaa lala chini mle majani wanakula. Inama chini mniabudu, wanamwabudu. Ukiangalia ni kiongozi na ni imara, lakini hawaongozi kwenda kwa Kristo. Hafuati ule mstari nifuateni mimi kama ninavyofuata Kristo. Lazima tuwe makini. Usini katika kanisa ambalo hata kama lina kiongozi imara kiasi gani, mwingine anakuambia mimi ili kanisa hatutachanjwa hata mmoja, tutapambana mpaka mwisho, lakini ukiangalia anawakusanya ili kusudi wampe sadaka. Uimara unauona. Yuko hapo moja, yuko hapo nani? Ubungo. Uimara upo, lakini sio uimara wa kwenda kwa Kristo. Haumfuati Kristo. Naomba hii hoja nimalizie kwa kwenda, naomba twende wote Katika Waebrania mlango wa mwisho ni mlango wa 13. Waebrania mlango wa 13 mstari ule wa 7 unasema hivi. Tuwe makini na hapa. Anasema hivi. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza. Hapo unasikia habari za kiongozi. Mungu anasema wakumbuke, wajali, weka ufahamu wako kwenye nafasi zao za uongozi. Wasikilize. Waliowaambia neno la Mungu, uongozi wa kweli katika habari za kanisa na hata katika ndani ya nyumba. Baba wa kweli sio mlishaji. Unaweza kulishwa hata na serikali kimsingi. Serikali inatoaga watu inawapa nani, ina vyama vya watoto yatima inawalisha, inawasomesha bure wengine, ina mfuko unaitwa TASAF. Watu maskini wanapata, lakini isiyoweza kufanya ni kukulisha neno la Mungu. Kwa hiyo anasema wale viongozi waliowachunga, anasema mstari wa 7, kumbukeni wale waliokuwa wakiongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena sikiliza, kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Hebu angalie mwelekeo wao. Sio kwamba wanaanza hivi jamani njoni njoni. Angalia wanaendelea endeleaje, mwelekeo wao ukoje. Huu mstari kama jamii ya kina Vibwetere wangekuwa wameusoma kwenye Biblia, wasingepotea na Kibwetere kwa sababu mwelekeo ulikuwa ushaanza kuonekana kwamba huyu hawapeleki kwa Kristo. Nani ananielewa? Kidogo unapokuwa unashindana na imani nyingi za uongo, unahubiri wakati mwingine maneno yanashinda, yani anataka kushindana mdomoni mengi kwa wakati mmoja kwa sababu muda unakuwa hautoshi. Tuende katika hoja ya pili. Turudi katika kitabu cha Kutoka mlango wa 32. Hoja ya pili inasema hivi. Na hii nayo sio rahisi kuielewa. Maneno haya tujifunze kuyapokea. Biblia inasema mlango wa hoja ya pili inasema wanadamu wana shingo ngumu kwa asili. Wanadamu wana shingo ngumu. Ukienda kwenye Biblia nzima, tusome kuanzia mstari wa 7 na kwenda wa 10. Lakini nitakuja kusema hivi. Ukienda kwenye Biblia nzima hukuti Mungu akiwa anamsifia mwanadamu tabia zake nzuri. Mara nyingi utakuta Mungu anamuonya, anamkaripia, anamuonya, anamrudisha kwenye njia, na anatumia maneno kwamba ninyi watu mna shingo ngumu. Sehemu nyingine anasema mna mioyo migumu, mna mioyo kama ya mawe. Kwa hiyo unaweza kusema sasa huu mstari unanisaidia nini? Kwanza umeandikwa kwenye Biblia, uwezo ukauliza kwa nini umeandikwa. Lakini unachotusaidia ni kugundua kwamba udhaifu wetu uko wapi na kwa wapi tuko tunaweza tukaanguka. Basi tukafuata njia ya Mungu ya kutuinua, ya kutusimamisha na kutuimarisha. Mstari wa 7 anaendelea anasema hivi. Kuanzia mstari wa 7. Bwana akamwambia Musa, haya shuka kwa maana watu wako ameshaanza kuwakataa, anasema ni wa Musa. Aliyewaleta ni Mungu, lakini washafikia anasema mijitu yako hiyo. Watu wako, Musa kwa kweli ana hali ngumu kidogo. Watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyoamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea. By the way, tujue kwamba kabla kiongozi wako hajagundua matatizo yako, Musa hana taarifa. Mungu anamwambia, "Hem nenda, mimi nishawaona. Wewe si tukote mlimani. Wewe unachokiona ni hapa lakini mimi naona mioyoni huko, nenda kashuke utakuta mambo yanaendelea, yashaharibika huko." Kwa hiyo kabla mwanadamu hajaona, Mungu anakuwa ameshaona. Lakini tuendelee, anasema wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema hiyo ndiyo miungu Israeli iliyo kutoka katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Kwa kweli Mungu anasema hawa watu ni watu wenye shingo ngumu. Jamani, Biblia inasema msifanye migumu mioyo yenu. Kwa asili binadamu ameumbwa. Biblia inasema hakuna jambo jema linalokaa ndani ya mwili wangu, anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 7. Sasa ni yani kwa asili tumeumbwa na shingo ngumu. Hatutaki kugeuzwa, hatutaki kuelekezwa. Lakini tunapokuwa tunatengenezwa na Mungu na neno la Mungu ndipo. Kwani Musa alikuwa na shingo ngumu? Lakini alikuwa mwanadamu kama wengine, tena alilelewa nyumbani kwa Farao. Kama ingekuwa ni mtu wa kupotoka haraka alitakiwa awe Musa kwanza. Lakini kwa sababu inaonekana aliuelekeza moyo wake kwa Mungu, akawa tayari kugeuzwa. Kwa hiyo kwa asili wanadamu wana shingo ngumu, Biblia inasema kwa hiyo ukisikia, ngoja nikwambie neno jingine la msingi. Ukisikia neno linalokemea vitu viovu, wakati mwingine usilikatae.
Wala usitake kama vile kuziba masikio hapana. Mungu anasema tena katika kitabu cha, na hili halikuangalii wewe kama wewe peke yako. Naangalia watu wote. Mtu yeyote hata huyu anayewahubiri linamwangalia wa kwanza na yuko kwenye hatari vile vile ya kuwa na shingo ngumu kama hata sikiliza. Biblia inasema katika kitabu cha naomba huu mstari nao sisemi kwamba ukariri lakini ukumbuke kwamba upo. Unasema hiyo habari ipo kwenye Waebrania. Ebrania 12:5 Biblia inasemaje? Anasema tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana au watoto. Mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana wala usizimie moyo ukikemewa naye. Mungu akituambia kwamba hawa watu wana shingo ngumu. Ninyi mna shingo ngumu, sisi tuna shingo ngumu. Mungu anasema hapana, msizimie, msikate. Kuna mtu mwingine akishasikia habari za dhambi zinasemwa na shingo ngumu anafumba macho, hataki kusikia hizo habari. Anataka kusikia kutiwa moyo tu, Mungu anavyoenda kumsaidia na hapana, hiyo sio njia nzuri pia ya kujifunza Biblia. Mungu anataka tupendezwe na kutiwa moyo, lakini tupendezwe pia na kurudiwa na Mungu. Anasema mstari wa 6 anasema maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi. Mungu ukiona amekupa nafasi ya kusikia maneno ya marudia, ya kukurudi, ya kukugeuza, ya kubadilisha, kurudisha katika mstari, ni kwa sababu anakupenda. Hakuna kitu kingine. Kuna watu ambao Mungu hajawapa neema ya kusikiza Biblia. Je, hawakuomba wapate Biblia? Hapana, lakini walipoikataa naye akawakataa. Kuna sababu ya Mungu kuleta mahali hapa. Kwa hiyo lazima hayo tuwakumbuke pia. Wanafanya sanamu la kuchonga. Wanacheza na kadhalika. Twende nitoe mifano kwa nini unaweza kusema thibitisha. Wewe umesema wanadamu wana shingo ngumu. Twende katika kitabu, twende kwenye Kutoka hiyo, twende 33. 33:3 anasema hivi. Chukua 32. Twende 33:3 Biblia inasema hivi. Waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Je, Mungu hapa yuko anawasifia? Anasema hapana, nitafika sehemu fulani nyinyi wana wa Israeli, niwaache mwende peke yenu kwa sababu hamtaki kusikia, mna shingo ngumu. Kwa hiyo unaona Mungu anapoendelea ni kama analalamika. Unasema tena nilikuwa na mistari mingi, iko kama mistari 20, lakini nikaandika mingapi? Labda minne. Tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 9 sehemu mbili tofauti. Mlango wa 9 Kumbukumbu mstari wa 6 anasema hivi. Kumbukumbu 9:6 anasema hivi. Aya, na anayesema shingo ngumu sio mtu anayewakemea kemea, hapana, ni Mungu mwenyewe. Mungu anasema nyie nimewaangalia nikapiga mahesabu nikaona hawa watu sio wazuri, wana shingo ngumu. Mstari wa 6 anasema hivi. Nawe uzishike amri za Bwana. Nilikuwa 9:6 samani, nimeenda 8. Twende 6 anasema basi 9:6 Kumbukumbu anasema basi jua ya kuwa Bwana, fahamu ya kuwa Bwana Mungu wako hakupi nchi hii nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako. Kwa maana u taifa lenye shingo ngumu. Maana Mungu anaendelea kama kuwashuhudia. Hivi tukisema Wakristo wa leo tuna shingo ngumu, tunaweza kusema kwamba tumehubiri vibaya. Wakristo tuna shingo ngumu kwa kweli. Kama Mkristo anafika sehemu fulani anavaa vibaya kuliko mtu wa dunia. Na akijua Mungu anasema nini, kama sio shingo ngumu ni kitu gani? Na tumeshaona kwamba haya maneno hata kama yanatukorokochoa, wakati mwingine yatuwajibisha. Mungu anasema mkisikia na wawajibisha kwa neno langu msichukizwe, msikatishwe tamaa. Ili kusudi muweze kupona. Anasema katika mlango huo wa 9 mstari ule wa tusome wa 13. Anasema hivi. Tena Bwana akasema nami zaidi akaniambia, nimeliona taifa hili na tazama ni taifa lenye shingo ngumu.
Taifa la Israeli leo ni nini? Ni Wakristo. Usifikiri kwamba wametofautiana sana. Wakristo na Waisraeli, Wakristo walikuwa ni taifa la Mungu, yani ndio taifa la Mungu kwenye Agano Jipya. Waisraeli ndio walikuwa taifa la Mungu kwenye Agano la Kale. Na Mungu alikuwa na makusudi aifikie dunia kupitia kwa taifa lake kwenye Agano la Kale. Mungu anategemea kuifikia dunia ya leo yote kwa kutumia taifa lake la Agano Jipya ambalo ni Wakristo. Lakini tabia zetu zinafanana na za Wayahudi. Tuna shingo ngumu. Unaweza kusema unathibitishaje? Na Ezekiel anaisema, sina muda wa kwenda huko. Na sehemu nyingi nyingine. Unaweza kusema sasa unaithibitisha kwa sababu Mungu kwanza anairudia mara nyingi nyingi. Anairudia mara nyingi nyingi. Na twende kwenye unaweza kusema sasa twende sehemu moja ya mwisho kwenye shingo ngumu. Twende kwenye Matendo ya Mitume. Tusichoke Biblia eh? Kuna aliyechoka kwani? Hapana, kwa sababu hatutahubiri zaidi ya risali moja. Some katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 51. Unaweza niko nataka kuonyesha kwamba hizo tabia za kuwa na shingo ngumu zilivyokuwa zinawasumbua Waisraeli ndivyo zilikuwa zinasumbua hata kwenye Agano Jipya la Mkristo wa Agano Jipya. Biblia inasema Matendo ya Mitume 7:51 anasema hivi. Huyu ni Stefano alikuwa anaongea na Waisraeli waliokuwa wameingia kwenye agano la Kristo jipya. Mstari wa 51 anasema hivi. Enyi wenye shingo ngumu, tena akatumia shingo gumu, msiotahiriwa mioyo yenu wala masikio. Unajua ni nini? Nini nakuomba una ulioko hapa na mimi tutahiriwe mioyo. Mungu ameondoa tohara ya mwili lakini anataka mioyo iliyotahiriwa. Na anasema hamjatahiriwa na masikio. Maana yake ni nini? Masikio yetu hayasikii vizuri. Kwa hiyo unaona mwanadamu kwa asili ana shingo ngumu. Nitoe mfano sasa. Maana huwa sipendi kusoma mistari nisiweke kwenye matumizi ya kila siku uhalisia. Leo hii mwanadamu ana shingo ngumu, Mkristo ana shingo ngumu. Neno la Mungu linasema, na hata ukiacha neno la Mungu hata naenda kwenye nani tafiti na taarifa za kitabibu zinaonyesha kwamba pombe huua ini. Na miongoni mwa vitu vikubwa kabisa vinavyosababisha kansa za ini kwa mfano, cha kwanza ni pombe, cha pili ni virusi vya hepatitis, vitu viwili. Lakini leo hii katika vitu ambavyo watu mtu yuko radhi asinunue maziwa, asinunue maji, lakini anunue pombe na ni Mkristo. Sasa huyo mtu ana shingo ngumu, hana shingo ngumu? Ana shingo ngumu kabisa. Kwa sababu anajua na madhara. Leo hii nakuhakikishia madaktari ndio wanywaji wa pombe kuliko wakati ndio wanaihubiri ubaya madhara ya pombe. Ka utafiti kalishafanyika na sikumbuki kama nilikasomea kwenye nikasoma hapa. Lakini inaonekana asilimia ya wanywaji wa pombe ndani ya watu wa afya ni kubwa kuliko wastani wa mwananchi wa mtaani wa kawaida. Labda kwa sababu pia wanakuwa na hela za kunywa pombe mbili tatu. Hiyo ni shingo ngumu. Leo hii Biblia inasema epukeni uasherati na uzinzi, nitawaletea magonjwa. Kuna ugonjwa wa ukimwi. Lakini mwanadamu ana shingo ngumu, ndipo uzinzi unaenda kushamiri pamoja na kipindi cha ukimwi. Hiyo ni shingo ngumu. Biblia inasema shetani ni simba aungurumaye akizunguka akitafuta, Petro wa kwanza 5:7 5:8. Akitafuta mtu wa kummeza. Lakini leo hii watu wanacheza na shetani. Kama unaweza kusema wanacheza na shetani. Sina maana kwamba maana shetani utamuona katika mwili. Lakini mambo ya kishetani watu ndio wanayopenda. Wanapenda kuangalia movie za kishetani, wanaweza kuangalia movie ambazo zina uchawi ndani yake. Kuna kamizai kanasema mseme shetani hatatokeza. Vile vitu ambavyo havibariki ndio watu wanapenda kusikia habari zake. Twende katika hoja nyingine. Watu tuna shingo ngumu na Mungu anataka tuishinde. Nafikiri nani yuko tayari kujaribu kushindana? Wala uhitaji kuja kuniambia kwamba niko na shinda, hapana. Chagua sehemu inayokusumbua ambapo una shingo ngumu uanze kupambana nayo binafsi kwa faida yako na Mungu wako. Hoja ya tatu inasema kiongozi kuwaombea watu wake msamaha. Unasema sasa yuko anajihubiri mwenyewe, sisi ndo anatuchunga hapa kanisani. Sasa ana jukumu la kutuombea msamaha. Ndio nina jukumu, lakini wewe kama ni baba una jukumu Ni baba wangapi wanaokumbuka kuomba msamaha kwa ajili kama Ayubu? Ayubu alikuwa anaombea watoto wake kila siku. Ombe. Wewe ni kiongozi. Mama, ombea watoto wako. Unaweza kukuta mtu ana mabinti, ana vijana wanakaribia miaka labda 20, 15 wako, lakini hajawahi hata siku moja kukumbuka kuombea wawe na ndoa nzuri. Kitu ambacho kimepotea ndani ya uso wa dunia leo. Lakini bado mtu kwa nafasi ya kiongozi, mmoja kuongoza watu una jukumu la kuwaombea, wakati mwingine na kuvumilia udhaifu wao. Wakati mwingine inaweza katokea hapa mtu labda akaniambia bana tufanye hiki na hiki, nasema hapana, hem tukiache kwanza. Yaani hasira inawaka lakini unafika sehemu fulani unaanza kuombea. Hem tusome kutoka katika kitabu cha Kutoka 32, tusome mstari ule wa 11. Hatujasogea sana mjue. Musa akamsihi Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuu zako kuwa juu ya watu wako uliowaleta kutoka katika nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wa nguvu? Kwa nini wa Misri kunena wakisema amewatoa na kwa anaendelea mbele anasema geuka, mstari wa 12 mwishoni. Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huo ulio nao juu ya watu wako. Kwanza aliyekuwa anajipanga kufanya uovu ni nani hapa? Mungu. Watu wengine wanasema sasa Mungu. Mungu anafanya uovu dhidi ya waovu. Anasema unacholeta ndicho nachokupa. Ukileta wema nakupa wema. Ukileta uovu nakutendea uovu. Ndio Mungu anacho, kwa sababu Mungu ndicho Biblia anachosema. Watu wengine wanataka kuleta utakatifu kuliko Biblia. Ah, Mungu afanye uovu bwana. Hii Biblia imekosea. Mungu ndicho kilichoandikwa kwenye Biblia King James na hata ya Kiswahili. Mungu mstari wa 14 anasema Bwana akaugairi ule uovu aliosema ya kwamba atawatenda watu wake. Ni uovu ni kama kuwapiga, kuwaumiza kwa ajili ya dhambi zao. Sasa unaona Musa yuko anawaombea. Musa wamemuudhi na alikuwa na hasira kali kwa sababu kavunja hata zile amri. Hilo nalo ni kosa la Musa. Unatakiwa wakikuudhi usifike sehemu fulani ukaanza kuvunja vitu vya Mungu sasa. Ni kama mtu akuudhi useme uje uchukue mabati uyatoe uyaseme naondoa kabisa ukavunja vunja kila, utakuwa ni makosa. Kwa sababu tu ya makosa ya wanadamu utavunja nyumba ngapi? Kwa tuna jukumu pia. Unaona kwamba Musa, wewe baba ombea watoto wako. Wewe mama ombea watoto. Wewe kiongozi, wewe Mkristo ambaye umekuwa kidogo ombea watu wadogo ndani ya kanisa. Wewe mchungaji ombea watu wako. Na waombea kila siku hapa ni. Na pia Biblia inasema tuwaombee viongozi wetu ya kwenye wa Efeso. Paulo anasema jamani mnikumbuke mniombee ili kusudi niweze kufanikiwa kufungua kinywa changu nihubiri injili ya Kristo. Kwa hiyo tunaombeana vile vile. Hiyo hoja tumeiona, lakini ni hoja muhimu. Umeona kwamba hoja muhimu kwamba pamoja na matatizo kutokea, pamoja na kukosea, pamoja na nini, lakini turudi nyuma tuombe rehema na kutuliza ule munkari au ule moto. Hoja nyingine. Mstari wa 15 mpaka 24 hoja inasema, muda umeenda. Inasema kuangamiza masanamu. Sasa hiyo kidogo ni ya moto pia. Ile ya kuombea ilikuwa rahisi, lakini ya kuangamiza masanamu. Hem tusome kutoka mstari ule wa 15 na 24. Biblia inasema hivi, na nitasoma baadhi ya mistari. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake ambazo ziliandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa, na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu mwenye, maana yake Mungu mwenye. Nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Tuanzie mstari wa 19 twende mbele, anasema hata alipokaribia marago akaiona, hayo ni makazi walipokuwa. Akaiona ile ndama na ile michezo wako wanacheza wanaabudu hapo na kusifu. Hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mkononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Kidogo hapo hasira ikampita mpaka. Biblia inasema mstari wa 20, akaitwaa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, akainyunyiza juu ya maji, akawanywesha wana wa Israeli. Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamefanya nini mpaka kutenda dhambi? Tushaona kwamba kuna dhambi kubwa. Sasa ni nini? Mungu, tunaona kuna sanamu hapa. Kuna kitu ambacho kimesimama kwenye nafasi ya Mungu. Tuna jukumu na Mungu hakumkemea Musa katika hilo. Kitu ambacho Mungu alimkemea Musa ni kule kuvunja zile mbao. Lakini Musa hakufika pale akasema jamani nimekosea, mchukueni hilo lindama liweke pembeni, tukusanyike tumalize kuabudu. Hapana. Alihakikisha kwanza limeangamizwa, alafu ndipo akaleta ibada ya Mungu. Tuna jukumu la kuangamiza masanamu ya aina yote katika maisha yetu. Masanamu. Masanamu yako wapi? Biblia inasema vita vyetu kwenye Wakorinto, amini kwenye Waefeso mlango wa 6 na hata kwenye Wakolosai mlango wa 3 mwishoni mpaka wa 4 anasema vita mlango wa 4 anasema vita vyetu sio kwa jinsi ya nyama na damu. Twende kwenye Wakorinto wa pili. Huu mstari jamani, ukiona mtu anakupeleka kwenye mstari, ujue ule mstari una uzito. Ningeweza kupeleka tusome Biblia sehemu yote, lakini nikichagua mstari mmoja wewe unajua hapo manake kuna uzito wa kukujenga. Twende kwenye Wakorinto wa pili 10 3 na 4 anasema hivi. Korinto wa pili 3 wa pili 10 mstari wa 3. Mstari mzito kidogo anasema hivi. Korinto wa pili 10 kuanzia 3 anasema hivi. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili. Anasema tunaishi katika mwili, tuna mikono, miguu, tuna viungo vyote vinavyotutendesha dhambi na kadhalika. Tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hiyo ndio kanuni ya Agano Jipya. Kanuni ya Agano Jipya, kile kicho kinavunjwa kwa mikono, kwa kuangamiza kwa mikono na nini, leo kinavunjwa kwa neno la Mungu bila kutumia nguvu. Wengine wanakuambia hapa kumejaa sijui vibao vya Freemason, sijui vya wachawi, tuende tukaving'oe vyote. Mungu hajasema hivyo kimsingi kwenye Agano Jipya. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa sababu mtu atashindwa kutofautisha wewe, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo haifuati amri za Mungu moja kwa moja. Leo hii tunamfuata Mungu rohoni, lakini duniani tuna mamlaka tofauti kabisa. Wakati akina Musa mamlaka ile ilikuwa chini ya Mungu yote, nje na ndani. Sasa sisi hatuwezi kuchukua mamlaka ambayo sio ya kwetu. Mamlaka yetu yako rohoni. Mamlaka ya rohoni tunayo yote. Maana ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinuka. Hivi si mnakumbuka tulisoma sehemu nyingi na nafikiri mtumishi alihubiri hilo somo kwamba masanamu yetu ni mawazo. Vitu vile kwenye miili yetu, kwenye nafsi zetu. Kwa hiyo haya masanamu Mungu anasema, hebu soma ile mstari wa 5 anasema tukiangusha, kuangusha ni kama kupiga chini, yani ndio yale mandama yale ya Musa. Yanaangushwa sasa katika Agano Jipya. Tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hivyo ndio vita vyetu. Tuhubiri, tupeleke injili ili kusudi watu. By the way, ukisha piga mwili rohoni na mwilini kutafata. Watu wanaoinuka na kutengeneza masanamu ya mwilini ni watu ambao rohoni hawana nani. Masanamu yametengenezwa rohoni kwanza. Kwa hiyo tunaona kwamba tuna jukumu. Leo hii unaweza kusema nitavunjaje masanamu? Ngoja nikwambie namna. Uanze nikupe mfano halisi. Kuna kitu kinaitwa yoga. Nani ashaka kusikia? Vijana wewe ulishasikia na kwa hakika. Yoga sijui wanafanya hivi, sijui ni michezo ya Kihindi, sijui ya kujinyosha, sijui na nini. Ile zile ni ibada zile. Zile ni ibada za Kihindu, za miungu ya maandama. Wahindi wanaabudu masanamu ya ng'ombe. Ina ng'ombe wenyewe na matumbili vile vile. Leo hii kuna kitu ukienda kwenye magazeti kuna vitu vinaitwa horoscope, nyota yako. Sijui mishare, sijui mizani. Sijui kuna vitu kadhaa kwenye magazeti na watu wanafuatilia. Wiki hii sijui nyota yako ni nini, unaangalia mwezi uliozaliwa sijui na nini na nini. Vile vitu vyote ni uaguzi ule. Ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviweke mbali kabisa, yani tusiviruhusu vije katika maisha yetu. Kwa sababu ni mawazo ya masanamu, ni mbadala wa Mungu rohoni. Kuna watu wanaitwa vitu vinaitwa palmistry.
Watu wanasoma viganja na kwenda unamuonyesha kiganja chako anakusomea anakuambia hatima ya maisha yako. Kuna vitu vinaitwa numerology. Mpaka kuna degree Ulaya zinasomea kujumlisha, sijui wanachukua jina lako na la baba yako sijui na nini. Kwa mfano kama unaenda kuoa, wanakwambia hey, tuambie mchumba wako mtarajiwa anaitwa nani? Wanachukua jina lake. Mchumba wako wewe mwenyewe anaitwa nani? Wanapiga mahesabu, wanaonyesha sema hii ndoa hamna kitu. Ni masanamu lakini kwa jinsi ambayo sio ya kuchonga tena, yako rohoni. Naomba ni Leo hii kuna masanamu ya watu wanavaa mikufu ya si yenye rozari za Yesu na Maria na nini. Vile vyote ni masanamu yale. Ni ya kuweka mbali kabisa na kuyakataa kiroho vile vile na kuyakataa kimwili vile vile. Leo hii kuna watu nasikia Mungu inshallah tukikutana. Yaani maana Allah maana unamuita Allah ndo akuwezeshe kukutana. Inshallah. Sio Kiswahili kile. Maneno hayo ndio masanamu yako kwenye midomo yetu. Hoja ya mwisho ya kufunga kabisa. Inasema kutenga waovu na wema. Kutenganisha waovu na wema. Mungu anatutaka tuwe na tabia ya kujitenga. Tusome kwa turudi katika by the way ni ngumu sana kuhubiri mlango mzito kama huu na kuihubiri Biblia kimsingi sio kazi. Niombee, sio kazi rahisi kabisa. Ni ngumu wakati mwingine mpaka inanitia hofu. Sio rahisi kabisa. Lakini naweza yote katika yeye tae nguvu. Wakati mwingine naweza nikaanza sura na nasema ngoja nianze kuanza kuandaa kuihubiri. Yaani nakuwa kama nimekata tamaa, sina cha kusema. Lakini baadaye yule ananitia nguvu anatupa ujumbe. Mimi nasema katika kitabu cha Kutoka hiyo turudi pale kuanzia mstari ule wa 25 mpaka 28. Twende haraka kidogo, anasema ambayo mpaka mwisho kabisa mpaka 35 mwisho kabisa anasema basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi. Hajatumia hata neno waasi, alitumia neno kwenye King James aliwaacha wakae uchi. Walikuwa wanacheza wako uchi. Akatumia neno waasi lakini kwenye King James anasema naked, wako uchi uchi. Ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Sasa kulikuwa kuna wakosaji. Ile taifa lilikuwa imekosea. Musa anaanza kutofautisha kondoo na mbuzi. Anasema jamani, wale ambao wako upande wa Bwana huku na wale Mungu anatutaka muda wote. Leo hii dunia nakwambia watu wote ni sawa, sijui mashoga tu akaribishe ndani ya kanisa, sijui kila kitu kichafu kiletwe. Hapana, Mungu anasema lazima mtenganishe. Wale walio upande wa Bwana wajulikane, wale walio upande wa pili nao wajulikane. Ni tabia Mungu alianza kutenga siku ya kwanza alipoumba dunia, akatenga mbingu na nchi, akatenga nchi kavu na bahari, akatenga mchana, akatenga mwezi na jua, akatenga kila kitu, akatenga kila kitu. Mungu anatutaka kutenganisha vichafu na visafi. Tusome katika kitabu cha nitaeleza maana yake ili kusudi tusiondoke na mistari. Tuondoke na mistari pamoja na maana yake kwenye maisha yetu. Ndio kuhubiri kwa kweli. Usije hata siku moja ukajaribu kumhubiri mtu alafu usimueleweshe ulikuwa na maana gani, ni nani anatakiwa afanye nini. Ukaacha tu katikati. Na ndivyo watu wengi wanavyojaribu kujifanya wanahubiri hivi. Ni mahubiri, ndio sababu leo hii watu hawasikii sauti ya Mungu. Imeshindikana kusikia sauti ya Mungu kwa sababu wahubiri wao wenyewe ndivyo wanavyofanya. Yaani mtu anaweza kuhubiri badala ya kukuelewesha kakuchanganya kabisa. Ukatoka mtu, yani umeingia vizuri unarudi vibaya. Ilisha kupata au hajawahi kupata? Hem tusome katika Wakorinto wa pili. Twende haraka kidogo tumalize. Korinto wa pili 6. Sichoke jamani, tuko tunamaliza. Korinto wa pili mlango wa 6 Biblia inasema, alianzia mstari wa 14 lakini natafuta wa 17, anasema hivi: msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi sivyo sawa sawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Mungu anasema pale wenye haki wakae upande mmoja na waasi wakae upande mmoja, wasiwe pamoja. Ndicho Musa alikuwa anafanya. Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Mungu anasema lazima wenye nuru wajulikane na wenye giza wajulikane. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Mungu na shetani wana uhusiano gani?
Mwisho anasema mstari ule wa 17, nimerukaruka kidogo. Kwa hiyo sikiliza mstari wa 17.